Hallelujah.
Hallelujah.
We have a great surprise.
Tuna mshangao mkuu.
We didn't announce this in the morning sessions
Hii hatukuitangaza kwenye vipindi vya asubuhi
because we actually didn't know.
kwa sababu hasa hatukujua.
We are very honored to have His Excellency the President together with us.
Tumeheshimiwa kuwa na mstahiki rais pamoja nasi.
Thank you, sir, for coming.
Asante bwana mkubwa kwa kuja.
We love you very much.
Tunakupenda sana.
We are the gatekeepers of Kenya.
Sisi ndio walinda lango wa Kenya.
So we pray for the nation.
Kwa hiyo tunaomba, tunaiombea taifa, tunakuombea wewe.
We pray for you. That is our job because we are not politicians.
Hiyo ndio kazi yetu, kwa sababu sisi sio wanasiasa.
We are called to pray and to pray for those who are in authority, to pray for the prosperity of the nation,
Sisi tumeitwa kuomba na kuwaombea walio mamlakani, kuomba kwa ajili ya ufanisi wa taifa
and to pray that we will have peace everywhere
na kuomba ili kwamba tuwe na amani kila mahali,
so that our nation moves forward.
ili kwamba taifa letu lisonge mbele.
Amen.
Amina.
Thank you.
Somo la neno lake.
Tonight I want to talk about the fear of the Lord.
Usiku huu nataka kuongea juu ya kicho cha Bwana.
The fear of the Lord brings favor in the life of a man.
Kumcha Bwana huleta kibali katika maisha ya mwanadamu.
The writer of Proverbs says the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Mwandishi wa Mithali anasema kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima.
Everyone who fears God
Kila mmoja amchaye Mungu ana hekima.
is wise. I'll say that again.
Nitasema hiyo tena.
Everyone who fears God
Nasema kila mmoja amchaye Mungu anayo hekima.
is wise. To fear the Lord
Kumcha Bwana
is to depart from evil.
ni kuondokea maovu.
To fear the Lord is to do what is right before the Lord.
Kumcha Bwana ni kufanya yaliyo ya sawa machoni pa Bwana.
In Proverbs chapter 22 and verse 4,
Katika Mithali 22 mstari wa 4
it says, by humility and the fear of the Lord are riches, honor, and long life.
inasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana kuna utajiri na heshima, nayo ni uzima.
Put it in the New Living Translation.
Iweke katika tafsiri hiyo.
It says, true humility
Inasema unyenyekevu wa kweli
and the fear of the Lord
na kicho cha Bwana
lead to riches,
hupelekea utajiri,
to honor, and long life.
heshima na maisha marefu.
Two things you need
Mambo mawili unayahitaji
in order for your story to change forever.
ili hadithi yako ibadilike milele.
When you fear the Lord
Unapomcha Bwana
and be a humble person,
na uwe mtu mnyenyekevu,
three things will happen.
mambo matatu yatatendeka.
It will lead to riches.
Itakuongoza kwa utajiri.
People think you become rich by corruption.
Watu hufikiria kwamba unafanyika tajiri kwa ufisadi.
Corrupt people are cursed.
Watu wafisadi wamelaaniwa.
They are cursed by God
Wamelaaniwa na Mungu
because they live under the law of curse, which is in Malachi chapter 3
kwa sababu wanaishi chini ya sheria ya laana iliyo katika Malaki mlango wa 3 na mstari wa 9.
and verse 9. I came to preach tonight, so
Nimekuja kuhubiri usiku huu, kwa hivyo
help me with a hallelujah when you feel blessed.
nisaidie na haleluya unapohisi kubarikiwa.
It says you are cursed with a curse,
Inasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi.
for you have robbed me. So when a man robs God,
Kwa hiyo mtu anapomnyang'anya Mungu
he can rob anybody.
anaweza mnyang'anya mtu yeyote.
If you can rob God,
Kama unaweza mnyang'anya Mungu, unaweza kumnyang'anya mtu yeyote.
you can rob anybody. And all these people in Kenya
Na watu hawa wote walio ndani ya Kenya
who are stealing and destroying our economy.
ambao wanaiba na kuharibu uchumi wetu,
They don't begin by stealing from Kenya.
hawaanzi na kuibia Kenya,
They begin by stealing from God.
wanaanza kwa kumwibia Mungu.
And because they can steal from God,
Na kwa sababu wanaweza kumwibia Mungu, wanaweza kumwibia mtu yeyote.
they can steal from anybody. Here we are not raising robbers.
Hapa hatukuzi wanyang'anyi,
We are raising men and women of integrity
tunakuza wanaume na wanawake wa uadilifu
who pay their tithe
ambao wanalipa fungu zao za kumi na wanalipa ushuru wao.
and they pay their taxes. Nobody expected me to say this, but I say it.
Hakuna mtu alitarajia niseme hii, lakini nimeisema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
People who don't tithe,
Watu wasiotoa fungu la kumi,
the believers who don't tithe,
waumini wasiotoa fungu la kumi
they rob God.
wanamwibia Mungu,
And because they rob God, they live under curse.
na kwa sababu wanamwibia Mungu wanaishi chini ya laana.
Every thief, say it after me, every thief.
Kila mwizi, sema nyuma yangu, kila mwizi.
If your neighbor is quiet, tell them, talk, otherwise I leave you alone here.
Kama jirani yako amenyamaza, mwambie ongea ama nikuondokee hapa.
Every thief
Kila mwizi
lives under a curse.
huishi chini ya laana.
They will die a premature death.
Watakufa kifo cha mapema.
They will die before their time
Watakufa kabla wakati wao
because of a curse.
kwa sababu ya laana.
The fear of the Lord
Kicho cha Bwana
is the beginning of wisdom.
ndiyo mwanzo wa hekima.
When you fear the Lord,
Ukimcha Bwana,
in Acts chapter 10,
katika Matendo mlango wa 10, Mtume Petro anasema, sasa najua,
the Apostle Peter says, now I know, and you need to know too,
na pia wewe unahitaji kujua
that God shows no partiality.
kwamba Mungu hana upendeleo.
Now I know
Sasa najua
God shows no partiality.
Mungu hana upendeleo.
He shows no partiality.
Hana upendeleo.
He does not have some favorite people.
Hana watu anaowapendelea.
Look at the next verse.
Angalia mstari unaofuata.
It says, but in every nation,
Anasema lakini katika kila taifa, Kenya ikiwemo ndani, katika kila taifa
Kenya included, in every nation, whoever fears him
yeyote amchaye Mungu
and works righteousness
na kutenda haki
is accepted by him.
anakubaliwa na yeye.
When God accepts you,
Mungu akikukubali,
you walk in something called favor of God.
unatembea katika kitu kinaitwa kibali cha Mungu.
And the favor of God opens unusual doors.
Na kibali cha Mungu hufungua milango isiyo ya kawaida.
You receive honor.
Unapokea heshima, ndio
You become rich.
unafanyika tajiri.
People don't want us to talk about that in church. They think it is for the business world.
Watu hawataki tuongee hiyo kanisani, wanafikiria ni ya ulimwengu wa biashara.
Poor people are easily controlled.
Watu maskini wanadhibitiwa kwa urahisi.
They can be controlled by anybody
Wanaweza dhibitiwa na mtu yeyote
because they need handouts.
kwa sababu wanahitaji misaada.
We're not poor.
Sisi si maskini,
And if you look around, you can tell.
na kama ukiangalia hapa na pale unaweza sema Sisi si maskini.
We're not poor. Tell your neighbor we're not poor.
Mwambie jirani sisi si maskini.
We don't need anything from anybody.
Hatuhitaji chochote kutoka kwa mtu yeyote.
God has blessed us.
Mungu ametubariki.
He blesses us when we come in.
Yeye hutubariki tunapoingia, hutubariki tunapotoka, hutubariki mjini, hutubariki mashambani.
He blesses us when we go out. He blesses us in the city. He blesses us in the countryside. Our children are blessed.
Watoto wetu wamebarikiwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
And we are prosperous
Na sisi tumefanikiwa kwa sababu tunamcha Mungu.
because we fear God. I have never bribed all my life,
Maisha yangu yote sijawahi toa hongo
and I shall never bribe, because I am a righteous man.
na sitawahi toa hongo kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki, ninamcha Mungu.
I fear God. You need to be like your spiritual leader.
Unahitaji kuwa kama kiongozi wako wa kiroho.
Tell your neighbor, never bribe.
Mwambie jirani yako usiwahi toa rushwa.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This country is in trouble.
Nchi hii iko kwa shida.
The young people, I have a Gen Z pastor here.
Vijana wadogo, niko na mchungaji wa kijenzi hapa.
Your Excellency, you will need to come and hear this young girl preach.
Utahitaji kuja, rais unahitaji kuja umsikie huyu msichana mdogo akihubiri.
She's one of my Gen Z pastors.
Ni mmoja wa wachungaji wangu wa kijenzi.
When they went out in the streets, running everywhere,
Walipokimbia kule barabarani, wakikimbia kila mahali,
they were doing that
walikuwa wanafanya hiyo.
because they felt that the corruption in this country is too much.
Walifanya hivyo kwa sababu walifikiria kwamba ufisadi ulio katika nchi hii umezidi
And they could not see their future
na hawangeweza kuona hatima yao kama mambo yakiendelea namna hiyo.
if things continued that way. But I love the young people. This church is majority.
Lakini napenda vijana katika kanisa hili ndio wengi, wao ndio wengi.
Majority. They are the majority. So when you talk about Gen Z, you need to come to JCC and see the real ones.
Kwa hiyo ukiongea juu ya Gen Z unahitaji kuja JCC na uwaone.
So
Kwa hiyo
it was just a hopeless situation, Your Excellency.
mstahiki rais, ilikuwa ni hali tu ambayo imepoteza matumaini.
They could not see their future.
Hawangeweza kuona siku zao za usoni, na kwa hivyo wakasema
And they said, we will not sit here and die.
hatutaketi hapa na tufe,
We will do something.
tutafanya kitu.
And they shook the nation.
Na wakaitikisa taifa.
At that time, I was doing a crusade in Thika.
Wakati ule nilikuwa nafanya mkutano wa Injili kule Thika,
In a big playground. It's like three playgrounds joined together.
kwenye uwanja mkubwa wa michezo, ni kama viwanja vitatu vimeunganishwa pamoja.
And I asked, how many of my Gen Zs are here?
Na nikauliza ni vijana wangapi wako hapa?
Three quarters, Your Excellency. Where
Walikuwa ni robo tatu, rais.
they were there listening to the gospel
Walikuwa pale wakisikiliza Injili, na kila usiku
every night. They gave their hearts to Jesus
walipeana maisha yao kwa Yesu katika maelfu.
in thousands. I believe the solution of any nation is the fear of God.
Ninaamini suluhisho la taifa lolote ni kumcha Mungu.
I believe when a nation fears God, the Bible says righteousness exalts a nation.
Ninaamini taifa linapomcha Mungu, Biblia inasema haki ulikweza taifa.
Sin
Dhambi
is a reproach
ni aibu kwa watu wowote wale.
to any people. When you don't fear God,
Usipomcha Mungu
you have a problem
unayo shida
Because you cannot even respect man.
Kwa sababu hata wanadamu huwezi kuwaheshimu.
But tonight, we are learning something.
Lakini usiku huu tunajifunza kitu.
So Peter says, I know that God shows no partiality.
Kwa hiyo Petero akasema, ninajua kwamba Mungu hana upendeleo, lakini katika kila taifa,
But in every nation, anyone who fears him,
kila amchaye yeye Mungu,
in other words, anyone who turns away from evil
kwa maneno mengine, yeye aachaye uovu
and does what is right,
na kufanya yaliyo ya sawa, Hiyo inaitwa haki,
it's called righteousness. He is accepted by God.
huyo anakubaliwa na Mungu.
You want to be accepted by God?
Unataka kukubaliwa na Mungu?
There's no shortcut.
Hakuna njia ya mkato.
You want to live a long life?
Unataka kuishi maisha marefu?
Fear the Lord.
Mche Bwana.
I say, fear the Lord.
Nasema muogope Bwana.
All these things that are killing people,
Mambo haya yote yanayoua watu, saratani, shinikizo ya damu, sijui ajali za barabarani, haitatendeka kwako kama unamcha Bwana.
cancer, high blood pressure, I don't know, road accidents. It will not happen to you if you fear the Lord. The Lord will build a wall of protection around you.
Bwana atakujengea ukuta wa ulinzi kukuzunguka.
When you fly in the air, you will be protected.
Ukipaa kwenye anga utakuwa umelindwa.
Tell your neighbor you cannot die before your time if you fear God.
Mwambie jirani yako huwezi kufa kabla wakati wako kama unamcha Mungu.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
This is what I read
Hii ndiyo sababu nikasoma
in Genesis chapter 39
kwenye Mwanzo 39 kumhusu Yusufu.
about Joseph. Joseph was a man who feared God.
Yusufu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu, Yusufu alilindwa na Mungu.
And because he feared God, Joseph was protected by God. His brothers wanted to kill him before he was 27.
Ndugu zake wakataka kumuua kabla afike umri wa miaka 27, wakamtupa shimoni,
They threw him in a pit. He couldn't die.
hakuweza kufa.
God showed favor.
Mungu akaonyesha kibali.
One of them said, he is our brother.
Mmoja wao akasema yeye ni ndugu yetu,
Why? What are we going to gain if he dies in the pit?
tutapata faida gani akifa shimoni?
He said, let's get him out of the pit.
Akasema tumtoe kwenye shimo.
The same people who had said they will kill him, one of them differed with the rest.
Watu wale wale waliosema kwamba watamuua, mmoja wao akatofautiana na wenzake, wakamtoa kwenye shimo na walitaka kumuondolea mbali.
They took him out of the pit. And they wanted to do away with him. So they said, let's sell him out.
Kwa hiyo wakasema na tumuuze,
And they sold him.
na wakamuuza.
And David and Joseph is sold in Egypt
Na Yusufu akauzwa Misri
as a young slave boy.
kama kijana mdogo mtumwa,
And he landed in the right place,
na akatua mahali pasawa
very close to what God had showed him in the dreams.
palipokuwa karibu sana na kile ambacho Mungu alimuonyesha katika ndoto.
When you walk with God,
Ukitembea na Mungu,
God will show you your future.
Mungu atakuonyesha hatima yako.
When you live with God, God will show you your future.
Ukiishi na Mungu, Mungu atakuonyesha hatima yako.
You will not just be living like everybody else.
Hautakuwa unaishi tu kama mtu yoyote yule.
Waking up in the morning,
Ukiamka asubuhi,
kubahatisha bahatisha. No.
la,
You will follow
utafuata
the plan of God for your life.
mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
When you follow that plan, you can never be proud.
Ukiufuata huo mpango, huwezi kuwa na kiburi.
No matter how high you go,
Haijalishi utaenda juu kiasi gani, hautatembea katika kiburi.
you never walk in pride. You walk in the fear of God.
Utatembea katika kicho cha Mungu.
So you stay a humble man.
Kwa hiyo utakaa mtu mnyenyekevu.
Tell your neighbor, stay humble.
Mwambie jirani yako, kaa mnyenyekevu.
Hii kiburi ya nini? Shuka. Because when you become proud, God resists you.
Kwa sababu ukiwa mwenye kiburi Mungu anakupinga.
But he gives grace
Lakini yeye hupeana neema Kwa walio wanyenyekevu.
to the humble. Walk in humility.
Tembea katika unyenyekevu.
Don't begin telling us how much you have, because that's your business.
Usianze kutuambia vile ulivyo navyo kwa sababu hiyo ni shughuli yako.
Don't intimidate us with your position.
Usitukandamize na nafasi yako.
Yeah.
Ndio.
All of us.
Sote.
One day we will die.
Siku moja tutakufa.
And we will stand before God.
Na tutasimama mbele za Mungu.
We will not go with our cars and our houses.
Hatutaenda na magari yetu na nyumba zetu.
We'll leave everything here.
Tutaacha kila kitu hapa.
So, hii kiburi ya nini? Siwachane nayo. We are all the same before the eyes of God.
Sote tuko sawa mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Amina.
So Joseph, a humble man,
Kwa hiyo Yusufu, mtu mnyenyekevu,
could not die
hakuweza kufa
when his brothers wanted to kill him.
wakati ndugu zake walitaka kumuua.
And a young man who was supposed to die before 27,
Na kijana mdogo ambaye alipaswa kufa kabla miaka 27,
he lived for 110 years.
akaishi hadi miaka 110.
Joseph was a man of great honor.
Yusufu alikuwa ni mtu wa heshima kuu,
He feared God, and because he feared God,
alimcha Mungu, na kwa sababu alimcha Mungu, Mungu akamhifadhi.
God kept him. They threw him in prison.
Wakamtupa gerezani.
You know, after he come from the pit,
Unajua, baada ya kutoka kwenye shimo
he is sold as a slave boy.
akauzwa kama kijana mtumwa,
He starts working in the house of Potiphar, one of the officers of the king.
akaanza kufanya katika nyumba ya Potifa, mmoja wa maafisa wa mfalme.
And Potiphar realized
Na Potifa akatambua
that everything that this young man does,
kwamba kila kitu anachokifanya huyu kijana kinafanikiwa.
it prospers. So he promoted him and became head of everything in Potiphar's house.
Kwa hiyo akampandisha cheo na akawa msimamizi wa kila kitu katika nyumba ya Potifa.
That's how you're going to get your promotion.
Hivyo ndivyo utapata cheo chako.
Yes, when you walk in the fear of God,
Ndiyo, ukitembea katika kicho cha Mungu,
your boss may not even like you,
mkubwa wako huenda hata asikupende,
but they will not know why they are promoting you.
lakini hatajua ni kwa nini anakupandisha cheo.
They will promote you because there is a greater force that will be pushing them to do the right thing.
Atakupandisha cheo kwa sababu kuna nguvu kuu ambayo iko ndani yako na ambayo ndiyo itakuwa inawasukuma.
Say amen if you are hearing me.
Sema amina kama unanisikia.
So Joseph begins his greatness in the house of Potiphar.
Kwa hiyo Yusufu akaanza ukuu wake katika nyumba ya Potifa,
And the devil came hunting him
na shetani akaja akimuinda
to bring him down
ili amwangushe
from the house of Potiphar.
kutoka kwa nyumba ya Potifa, mke wa Potifa.
The wife of Potiphar. The Bible says Joseph was an handsome man.
Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa ni kijana mtanashati.
So the wife of Potiphar
Kwa hiyo yule mke wa Potifa
started looking at Joseph and say, Aish.
akaanza kummezea mate Yusufu,
And she would say every day to him, please, please, please come and go to bed with me.
na angemwambia kila siku, tafadhali, tafadhali, tafadhali njoo uende kitandani pamoja nami.
What was she after?
Alikuwa anafuata nini?
She was after his downfall.
Alikuwa anatafuta kumwangusha.
And Joseph
Na Yusufu
resisted the temptation.
akapinga lile jaribio.
He said, how can I do such a wicked thing
Akauliza, nitawezaje kufanya jambo la uovu namna hii mbele za Bwana?
before the Lord? Joseph was not even worried about what people get worried about. Na tukijulikana na watu na hii kitu hiki.
Yusufu hakuwa anajali kuhusiana na watu.
No, he wasn't worried about that.
Hakuwa anafadhaishwa na hilo.
He was worried about God because he feared God. He said, I can't do this.
Alifadhaika na kile Mungu atafanya, kwa sababu alimcha Mungu na akasema siwezi fanya hii.
You are his wife.
Wewe ni mke wake,
He has given me authority of everything that he has,
amenipatia mamlaka juu ya kila kitu alicho nacho isipokuwa tu wewe.
except you. And one day she decided to rape him.
Na siku moja yule mke wa Potifa akaamua kumbaka Yusufu.
And Joseph
Na Yusufu
did one of the three fleas in the Bible.
akafanya mojawapo ya kutoroka aina tatu katika Biblia.
The first flea in the Bible is that flee fornication.
Kutoroka aina ya kwanza katika Biblia ni ikimbie zinaa ama uasherati.
The second flea is flee idolatry.
Ya pili ni toroka, ikimbie kuabudu sanamu.
The third flea
Na kutoroka aina ya tatu
is flee youthful lust.
ni utoroke tamaa ya ujanani.
He was a kijana, but he did not have the youthful lust.
Lakini hakuwa na tamaa ya ujanani.
He was a kijana,
Alikuwa ni kijana,
hot blood, but he was not a fornicator.
damu moto, lakini hakuwa mwasherati.
He feared God.
Alimcha Mungu.
I say he feared God.
Nasema alimcha Mungu.
I'm here to tell you, fear God.
Niko hapa kukwambia muogope Mungu.
Utaepuka mambo mengi when you fear God.
Ukimcha Mungu.
So when she tried to rape him,
Kwa hiyo alipojaribu kumbaka, akakamata koti lake
she got hold of his jacket, which he had been given by the husband.
ambalo alikuwa amepewa na mume wake.
Joseph received two coats.
Yusufu alipokea makoti aina mbili.
One was with many colors from his father.
Koti la kwanza lilikuwa la rangi nyingi kutoka kwa baba yake.
When his brothers wanted to kill him, that is the first thing they removed, the coat.
Ndugu zake walipotaka kumuua, lile koti ndilo kitu cha kwanza walichokiondoa, wakamvua lile koti.
They killed an animal, poured blood, took it to the father, said, we found this coat. Does it look like your son's coat? He must have been killed by an animal somewhere.
Wakachinja mnyama, wakalipakapaka lile koti damu, wakalipelekea baba yake, wakamwambia, tazama hili koti laweza kuwa lafanana na la mwanao, anaweza kuwa ameuawa na mnyama fulani mahali.
And the father mourned for Joseph
Na yule baba yake Yusufu akamwombolezea
because he thought Joseph had died.
kwa sababu alifikiria kwamba Yusufu amekufa.
He gets another coat when he comes to the house of Potiphar.
Alipoingia katika nyumba ya Potifa akapata koti lingine.
The wife of Potiphar gets hold of that coat
Na mke wa Potifa naye akalikamata lile koti ili amwangushe.
to bring him down. And Joseph left the coat with her
Na Yusufu akamwachia hilo koti
and fled out.
na akatoroka akatoka nje.
She did not know what to do with the coat.
Hakujua atafanyia nini lile koti.
She had to make a story about the coat.
Ilibidi atengeneze kisingizio kutokana na lile koti.
When the husband came,
Yule mume wake alipokuja
she said, that Hebrew boy you brought here,
akasema, yule kijana Mwebrania uliyemleta hapa
he came here to play with us.
alikuja hapa kucheza na sisi,
He wanted to rape me.
alitaka kunibaka,
I made noise.
nikapiga kelele na akakimbia akatoka nje, akaniachia koti hili.
And he ran out and left this coat with me. Huh? Even if
Hata kama
a righteous man,
mtu mwenye haki,
even if they make a story about you,
hata wakikusingizia,
huh? As long as you are on the right, you can never get on the wrong because they said you are on the wrong.
mradi uko upande wa sawa, hauko katika makosa, hautaingia katika makosa ati kwa sababu walisema uko na makosa.
So Joseph was put in prison.
Kwa hiyo Yusufu akawekwa gerezani.
Favor made him in charge of the prison.
Kibali kikamfanya awe msimamizi wa gereza.
Just like Potiphar did not care about what he had. He made Joseph overseer of everything.
Kama vile Potifa tu hakujali kila kitu alichokuwa nacho, alimfanya Yusufu kuwa msimamizi wa kila kitu alichokuwa nacho.
The prison warden stepped down,
Mkuu wa gereza akatoka kwa nafasi yake,
stepped down for Joseph.
akampatia Yusufu hiyo nafasi,
And he never cared anything about the prison.
na hakuwahi kujali chochote kuhusiana na gereza.
A prisoner became in charge of the other prisoners.
Mfungwa akafanyika msimamizi wa wafungwa wenzake.
Only God can do that.
Ni Mungu peke yake anaweza kufanya jambo kama hilo.
Only God.
Ni Mungu peke yake.
That's what favor will do.
Hivyo ndivyo kibali kitafanya.
They want to finish you.
Wanataka kukumaliza, hawawezi.
They can't. They want to kill you.
Wanataka kukuua, hawawezi.
They can't. They want to paint you black. You know, I tell people, it doesn't matter what people say about me. I am very black. And even if you paint me with a black paint, I will still look the same.
Wakitaka kukuharibia jina hawataweza. Huwa naambia watu, hata mtu akitaka kuniharibia jina unipake rangi nyeusi, mimi tayari ni mweusi, kwa hivyo ukinipaka rangi nyeusi nitabakia vile vile mweusi.
Huh? Tell your neighbor, neighbor, don't worry about people's opinion.
Mwambie jirani yako, jirani, usifadhaishwe na maoni ya watu.
It's their opinion and they have a right of it.
Ni maoni yao na wana haki ya maoni yao.
Amen.
Amina.
And they can do whatever they want to do.
Na wanaweza fanya lolote watakalo kulifanya.
Don't allow what they are doing to bring you down.
Usiruhusu wanachokifanya kikushukishe chini.
Keep your eyes on Jesus,
Weka macho yako kwa Yesu,
the author and the finisher of our faith.
mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
He will never leave us.
Hatawahi kutuacha.
He said, I will never leave you.
Alisema sitawahi kuwaacha, sitawahi kuwapungukia, nitakuwa nanyi siku zote,
I will never forsake you. I shall be with you always. Always.
siku zote.
When I sleep, I sleep with Jesus.
Nikilala ninalala pamoja na Yesu, nikiamka ninaamka pamoja na Yesu, nikisafiri nasafiri pamoja na Yesu.
When I wake up, I wake up with Jesus. When I travel, I travel with Jesus. There is no fear of where I am going, because where I am going
Hakuna hofu ya pale ninapokwenda, kwa sababu ninapokwenda
is not a gamble.
sio mahali pa kubahatisha.
No one can stop what God has called us to do.
Hakuna ambaye anaweza kuzuia kile ambacho Mungu ametuita kufanya.
Anybody trying to do that, they're wasting their time.
Yeyote anayejaribu hiyo anaharibu wakati wake.
When this nation
Wakati taifa hili lilipopokea Injili, ufanisi,
received the gospel, prosperity will come.
nchi hii ikipokea Injili, ufanisi utakuja.
Revival came.
Uvuvio ukaja.
People started to get saved in their thousands.
Watu wakaanza kuokoka katika maelfu yao.
True salvation.
Wokovu wa kweli.
Not wokovu bandia. Mguu mmoja kanisani, mwingine duniani. That's not what we are talking about.
Hiyo sio tunaongea juu yake.
Tell your neighbor, put your feet together.
Mwambie jirani yako, weka miguu yako pamoja.
If you are in the church, be in the church.
Kama uko kanisani,
Leave the world alone.
kuwa kanisani, achana na ulimwengu peke yake.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
He will never leave us.
Hatawahi kutuacha, hatawahi kutupungukia.
He will never forsake us. Many are the afflictions of the righteous.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
The Lord will deliver them.
Bwana atawakomboa.
Don't worry about what the sinners are trying to do to you.
Usifadhaishwe na kile wenye dhambi wanajaribu kukufanyia, watashindwa.
They will fail. I say they will fail.
Nasema watashindwa.
We are praying for this nation.
Tunaliombea taifa hili.
God is going to bring a true revival in Kenya.
Mungu anaenda kuleta uvuvio wa kweli hapa Kenya,
And people are going to see Kenya turn into an industrious nation.
na watu wataona Kenya ikigeuka kuwa taifa la viwanda.
People are going to see this nation, the hopelessness that is there
Watu wataona taifa hili, kukosa matumaini ambako kuko ni kwa muda mfupi.
is for a short time.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
He is saying that in the presence of the president.
Anasema hiyo mbele za rais.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because our prayer
Kwa sababu maombi yetu Hayazuiliki.
is unstoppable. We pray before anyone else prays.
Tunaomba. Huwa tunaomba kabla yeyote yule hajaomba.
Those who curse, before they curse, we cancel their curses.
Wale ambao hulaani kabla hawajalaani tunafuta laana zao.
It's happening all over.
Inatendeka kila mahali.
You can never find me in bed.
Huwezi nipata kitandani.
Never.
Kamwe.
I can't be sleeping at 3.
Siwezi kuwa nimelala saa 9 asubuhi.
No. No.
La.
I am a watchman over this nation.
Mimi ni mlinzi juu ya taifa hili.
I am a prophet.
Mimi ni nabii.
I hear about what God says about the nation.
Nasikia kile ambacho Mungu anasema kuhusiana na taifa.
I am a watchman.
Mimi ni mlinzi.
And I am a prophet.
Na mimi ni nabii.
And I am raising champions.
Na ninakuza mabingwa.
A dwarf raises up dwarfs.
Mbilikimo hukuza mbilikimo.
God told us this year we are going to grow tall
Mungu akatuambia mwaka huu tunaenda kuwa warefu
like the cedar of Babylon.
Kama mierezi ya Lebanoni.
He has exalted our horn
Ameinua pembe yetu
like a buffalo,
kama pembe ya nyati.
And he has anointed us with fresh oil.
Na ametutia mafuta mabichi.
Touch your head. Say, I have fresh oil, fresh oil on my head.
Gusa kichwa chako. Sema nina mafuta mabichi, mabichi, mabichi.
Fresh, fresh, fresh. We are using that fresh oil to change this nation, to change Mombasa.
Tunatumia hayo mafuta mabichi kulibadilisha taifa hili, kubadilisha Mombasa.
My governor is here.
Gavana wangu yuko hapa.
Welcome, sir.
Karibu bwana mkubwa.
We're going to help you to change Mombasa.
Tutakusaidia kuibadilisha Mombasa.
Yes.
Ndio.
Somebody shout yes.
Mtu sema ndio.
Somebody shout yes.
Mtu sema ndio.
When they are sleeping, we are praying.
Wakati wamelala sisi tunaomba.
We know when the night runners run. Before they run,
Tunajua wanaokimbia usiku wanakimbia saa ngapi.
We know when they run.
Kwa hivyo kabla wakimbie tunajua wanakimbia saa ngapi.
Before they run, we already have cancelled.
Kabla wakimbie sisi tayari tushafuta.
Woo!
Aha.
I'm getting ready to finish.
Ninajiandaa kumaliza.
You know,
Unajua,
I hate failure.
ninachukia kushindwa.
I hate poverty.
Ninachukia umaskini.
And I hate sin.
Na ninachukia dhambi.
I hate it.
Ninaichukia.
Amen.
Amina.
So,
Kwa hiyo
Joseph could not die.
Yusufu hakuweza kufa.
You can't die.
Huwezi kufa.
I prophesy over your life.
Ninatabiri juu ya maisha yako.
It doesn't matter who is scheming against you.
Haijalishi ni nani anapanga njama kinyume chako.
You cannot die before your time.
Huwezi kufa kabla wakati wako.
It doesn't matter how many enemies rise up
Haijalishi ni maadui kiasi gani watainuka kinyume chako.
against you. They will fall before your face.
Wataanguka mbele zako.
I say they will fall before your face.
Nasema wataanguka machoni pako.
Their scheme will end up to nothing.
Njama yao itaambulia patupu.
To nothing.
Patupu.
The haters who hate you,
Wanaokuchukia
they are wasting their time because it will amount to nothing.
wanaharibu wakati wao, kwa sababu itaambulia patupu.
Can I have an amen from somebody?
Nipate amina kutoka kwa mtu.
Give your neighbor high 10 and tell them their schemes will amount to nothing.
Patie jirani yako 10 ya juu, mwambie njama zao zitaambulia patupu.
Hallelujah!
Hallelujah!
I declare under the anointing of God.
Natamka chini ya upako wa Mungu.
You know, there are some people
Unajua kuna watu fulani
who would want to shorten your life,
ambao wangependa kufupisha maisha yako,
make you look a very, very useless person.
wakufanye uonekane mtu usiye na maana kabisa.
If there is anything like that going on in your life,
Kama kuna kitu kama hicho kinaendelea katika maisha yako,
I declare under the anointing of God,
natamka chini ya upako wa Mungu,
it amounts to nothing.
kinaambulia patupu.
It amounts to nothing.
Kinaambulia patupu.
It doesn't matter who it is who wants to bewitch you.
Haijalishi ni nani huyo ambaye anataka kukuroga.
My children cannot be bewitched by a witch doctor.
Watoto wangu hawawezi kurogwa na mganga.
I tell you the truth, if they try,
Na waambieni ukweli, kama wakijaribu
it will turn against them.
itawageukia,
And the thing that they wanted to happen to you,
na kitu kile walitaka kitendeke kwako
it will happen to their children 7 times.
kitatendeka kwa watoto wao mara 7.
You are covered by an apostolic grace.
Umefunikwa na neema ya kitume.
It's no joke.
Sio mzaha.
I say it's no joke.
Nasema sio mzaha.
When I say things, they are established.
Nikisema mambo yanathibitishwa.
When people wrong me, I walk away.
Watu wakinikosea ninaenda zangu, kwa sababu
Because if I open my mouth and I say anything, it shall surely happen.
kama nikifungua kinywa changu na niseme chochote, kwa hakika kitatendeka.
I did this only once and I repented before God.
Nilifanya hii mara moja tu na nikatubu mbele za Mungu.
I went somewhere and they were taking me round circles, round circles
Nilienda mahali na wakawa wananizungusha kunizungusha
because of this skin.
kwa sababu ya hii ngozi.
I looked at that lady.
Nikamwangalia yule mwanadada, nikamwambia angalia uso wangu, mradi unaketi kwa hicho kiti
I said, look at my face. As long as you sit there, you will never see this face again.
hutawahi kuona hii sura tena,
Never see this face again.
hutawahi kuona uso huu tena.
I said, give me my documents.
Nikamwambia nipatie stakabadhi zangu.
I was looking for a visa.
Nilikuwa natafuta visa.
I said, I don't have to go to your country.
Nikasema, kamwambia sihitaji kwenda katika nchi yako kama ni wewe.
If you are the one. I said, I don't live in Nairobi. You are keeping me back and forth. Do you know how much money I'm spending coming here, wasting time?
Kamwambia hapa Nairobi unanizungusha, kuniregesha, kunipeleka, unajua natumia pesa ngapi nikija hapa kila wakati?
2 weeks later,
Majuma mawili baadaye,
their embassy was bombed.
ubalozi wao ukalipuliwa.
She was on the first page.
Alikuwa kwenye ukurasa wa kwanza.
When I saw her picture,
Nilipoona picha yake nililia.
I wept. I said, God,
Nikasema, Mungu
please
tafadhali
help me that I don't use this
nisaidie ili kwamba sitatumia hii kuwaharibu watu.
to destroy people. So from that time,
Kwa hiyo kuanzia wakati huo watu wakinikosea ninaenda zangu.
when people wrong me, I walk away. So don't mess about with the anointing.
Kwa hiyo usicheze na upako.
Don't come here to play your religious games.
Usikuja hapa kucheza michezo yako ya kidini.
This is a place of holiness.
Hapa ni mahali pa utakatifu.
It's a place of the fear of the Lord.
Hapa ni mahali pa kicho cha Bwana.
It's a place to learn how to walk with God
Ni mahali pa kujifunza jinsi ya kutembea na Mungu na huyo Mungu, na kumtumikia Mungu na kumuishia huyo Mungu, na kuwapenda watu na
and serve God and live for God and love people and help the poor Is anybody hearing me?
Je, kuna yeyote ananisikia?
Stretch your hands to heaven.
Nyosha mikono yako kuelekea mbinguni.
Say, oh God,
Sema, "E Mungu, nisaidie
help me that I may walk in the fear of God.
ili nikatembee katika kicho cha Mungu.
I repent of every pride,
Ninatubu juu ya kila kiburi, kila ujeuri.
every arrogance. I repent, oh God,
Ninatubu, e Mungu,
before I get destroyed
kabla sijaharibiwa au kufa kabla wakati wangu.
or die before my time. I am not ignorant.
Sijapungukiwa na ufahamu.
God's people are destroyed
Watu wa Mungu wanaangamia
because of ignorance.
kwa kukosa ufahamu.
I'm not ignorant.
Sijakosa ufahamu.
Now I know.
Sasa najua.
Now I know.
Sasa najua.
If I walk in the fear of God,
Kama nikitembea katika kicho cha Mungu, sitakufa kabla wakati wangu.
I will not die before my time. Oh God, forgive me of every sin and cleanse me from unrighteousness.
E Mungu, nisamehe kila dhambi na unitakase kutokana na udhalimu wote.
From now, I will walk in the fear of the Lord.
Kutoka sasa nitatembea katika kicho cha Bwana.
I will turn away from evil.
Nitageuka niache maovu.
I will turn away from worldliness.
Nitaacha yasiyo ya utauwa.
I will turn away from sin.
Nitageuka niache dhambi
And I will follow you
na nitakufuata
with all my heart.
kwa moyo wangu wote.
Keep those hands up
Weka mikono hiyo juu hivyo hivyo
and pray for yourself in your own words.
na uombe kwa maneno yako mwenyewe, ujiombee mwenyewe.
Harabakia rabokumba ya tekia makusa. Ha bozanda bage kapaya sumbaraba. I want to request His Excellency to come and greet the church.
Nataka kukaribisha Rais aje asalimia kanisa.
Good evening, church.
Habari za jioni kanisa.
Tafadhali mnaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, mimi nimefurahi sana kufika hapa kanisani siku ya leo. Imekuwa muda sijafika hapa kanisani. Jana jioni kabla sijaenda kulala, nilituma ujumbe ya WhatsApp kwa askofu. Na nikamweleza natamani sana kufika kanisani kesho. Ikawa hata nilikuwa niende mahali asubuhi, nilikuwa nimeamua sitaenda kule kwa shughuli ya tourism, nitakuja kanisani. Kwa sababu in my spirit I felt that I want to come to listen
Katika roho yangu nilihisi kwamba nahitaji kuja kusikiliza
to this man of God.
huyu mtu wa Mungu.
But
Lakini
haikuwa hivyo. Alinijibu huyu askofu kama saa 5 hivi. Na saa hizo nilikuwa nimeenda kwenye shughuli ya ministry ya tourism, nikachelewa, lakini nikasema liwe liwalo, kanisani JCC ni lazima. Nikafika hapa kama saa 5, akaniambia ibada imeisha. Salala. Lakini akanieleza, lakini kuna ibada ya familia ya saa 9:30, saa 10. Nikasema because in my heart
kwa sababu moyoni mwangu nilikuwa nimekusudia
I had purposed That I must come to JCC and listen.
Kwamba ni lazima nije hapa JCC na nisikize.
Nikamweleza askofu nitaenda nimalize shughuli ambayo niko nayo, nionane na wageni nilikuwa nao, lakini saa 10 nitakuja. And I want to thank God that I came for this service.
Nataka nimshukuru Mungu kwamba nimekuja kwenye ibada hii.
Kwa sababu imekuwa ni muda sijakuja kumsikiza huyu baba wa imani. Akinena kwa taratibu na kwa ukweli juu ya taifa letu la Kenya na uongozi tulio nao. Nimefurahi sana. I have been truly blessed to sit here
Nimebarikiwa kweli kweli kuketi hapa
and listen.
Na kusikiliza.
And I want to tell you, Bishop,
Nataka nikwambie askofu, kama vile umesema,
as you have said, God is healing our nation.
Mungu analiponya taifa letu.
God
Mungu
is healing our economy.
anaponya uchumi wetu.
And I will be here in Mombasa for the next 1 week.
Na nitakuwa hapa Mombasa kwa juma lote lijalo.
Kama ningesema pwani, nitakuwa pwani kwa muda wa wiki moja kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii na kwa sababu Mungu kuna vile amepanga nchi hii iweze kuinuka. Asanteni sana waumini wa JCC. Asanteni sana watu wa Mungu. Asante sana Baba Askofu kwa kuomba kwa ajili ya taifa letu, uongozi wa taifa letu, vijana, kina mama, wazee wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninaamini ya kwamba vile Mungu amepanga ndivyo itakavyokuwa. Nakubali na nadhibiti ama nadhibitisha ya kwamba ile Mungu amepanga binadamu hawezi kupangua. Kwa hivyo asante sana, mzidi na kutuombea. Wakati niliona nitakuwa hapa wiki moja, nakumbuka wakati mmoja askofu aliniambia ya kwamba Mombasa is the gate and JCC,
Mombasa ni lango na JCC,
that is where the gatekeepers are.
Hapo ndipo walinda lango ama walinzi wa lango walipo.
So nimepitia hapa where the gatekeepers are.
Kuja hapa mahali walinzi walipo
so that I can get your permission
ili niweze kupata ruhusa
kuingia pwani, and I'm sure you're not just the gatekeepers for Mombasa, Coast, for Kenya, and for our region.
na nina hakika kwamba nyinyi si walinda lango wa Mombasa, Pwani na Kenya Na eneo letu.
Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.
Asanteni sana.
Wacha niwe huyu gavana wa Mombasa, Abdulrahman Sharif, mpigeni makofi. Na niko na mbunge wetu wa Kisauni, huyu muungwana mbunge wetu hapa. Asanteni sana. Thank you.
Thank you so much.
Asante sana.
Your Excellency, we love you.
Mstahiki Rais, tukupenda.
And we love our country very much.
Na tunaipenda nchi yetu sana.
This country is blessed.
Nchi hii imebarikiwa.
Amen.
Amina.